Haleluya. Kesho ni siku ya Jumapili asubuhi, mkutano utakuwa kanisani hapa ndani. Kwa watu wote tunawakaribisha, wale waliokoka toka Jumapili mpaka watakaokoka leo. Mgeni alisema atakuwa na zawadi maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo usipange kukosa, usije ukapishana na zawadi hiyo. Lakini hata yule ambaye hujawahi fika kanisani, yani we huendagi kanisani, basi kesho njoo kanisani ukutane na Yesu. Haleluya. Kesho njoo kanisani hapa ndani ukutane na Yesu Kristo. Na hapa nje tutaonana saa 9 tena kumaliza mkutano wetu kesho. Haleluya. Huyu kijana anashuti video hapa, anaitwa Mwalimu Mshindi. Kwa zile kwaya zimekuwa zikiimba, zinaimba, zinaimba. Nenda YouTube, wale wenye simu zinazotumia damu, za kupalasa mnasema, sio zile za kubonyeza, zile za unafanya tu hivi. Basi unakwenda YouTube kwenye smartphone hizo, unakwenda YouTube unaandika Mwalimu Mshindi, utaiona kwaya yako, utaona mahubiri yote tangu tumeanza na mhubiri wa kwanza Mwinjilisti Daniel, utayaona mpaka mahubiri ya pili ya mhubiri wetu Mwinjilisti Maombi Sefania ambaye anaendelea mpaka sasa, yote utayaona na kwaya yako utaiona hapo YouTube. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa dakika moja moja tu niombe mchungaji na mchungaji, au wengine walishatusalimia. Karibu mtusalimie makutano hawa. Wengine hawatufahamu, ili pia tupate fursa hii ya kuwakaribisha na kule kanisani kwetu. Maana wengine mnatokea mitaa ya hawa wachungaji, hamuendagi kanisani na mnaishi upenuni mwao. Muende kesho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wote kupitia jina la Yesu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwamba mkutano unaendelea na Bwana anaendelea kuonekana. Mimi naitwa Mchungaji Michael Mwashiwawa, niko TAG Chemichemi hapa karibu tu. Sisi ni majirani na Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa mkutano mzuri. Mimi ni Mchungaji Francis Sakaya, natokea kanisa la Pentekoste Ushindi Maperere. Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah. Sikia nikuambie, Mungu amewaweka watumishi wa Mungu maeneo mbalimbali. Haliwezi kuwepo kanisa moja tu hapa kambi la Waebrania ama TAG Mkombozi ama Chemichemi. Kila moja anakwenda pale moyo wake unataka. Lakini wewe ambaye huendagi kanisani, unatokea karibu na mchungaji Sakaya pale, karibia na chuo cha Mnyota hapo katikati hapo. Ingia kanisani pale, usichelewe. Mwingine unatokea kule kwa mchungaji Daniel, ingia. Mwingine unatokea hapa kwa mchungaji Mika Mwashiwawa, uwanja wa shule ya msingi hapo. Usikae nyumbani, usisubiri unapotaka kukata roho. Kamgundo kanaishia. Tunasema niitie mchungaji Mwashiwawa aje niombee sala ya mwisho. Kabla hajafika utakata roho na kwenda jehanamu. Wai mapema kabla saa mbaya haijafika. Haleluya, asifiwe Yesu. Sasa funika macho yako, nimlete mtumishi wa Mungu aweze kuendelea na kile ambacho Mungu amempa jioni ya leo, aseme nasi. Mwambie mwenzio, usinisemeshe kabisa muda huu, mimi nataka kumsikiliza Yesu. Ameelewa. Baba, ninakushukuru, mtumishi wako anasimama, naomba umtumie sasa, kwa kuwa ni chombo chako ulichokiteua. Nyosha mkono wako sio wa kawaida, funike kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi Yako yatimizwe jioni ya leo. Nashukuru Baba umesikia. Amen.
Amen. Mtu mmoja naseme amen. Nitasoma maandiko mengi isivyo kawaida ya wahubiri wa injili nje. Najua nitasoma maandiko mengi sana leo, lakini nitajitahidi sana niende nayo kwa wakati ili nikuache kwa ajili ya maelekezo ya maandalizi ya ibada kesho. Waimbaji wameimba nyimbo nyingi ambazo ndio ujumbe tulio nao leo. Tasoma vitabu vitatu. Vitabu vitatu ama vinne. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Kitabu cha pili ni Mathayo. Kitabu cha tatu ni Luka. Na cha mwisho ni Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema Mwanzo, niombe utulivu, siondoke ovyo ovyo. Naona hao anza kuondoka wanakwaya wa Paradiso. Aha. Mchungaji Mwasenga anakuona kama naondoka hivyo. Mwebrania huyo, mwenyekiti wa kwaya wa Ibrania, kambi wa Ibrania, kama naondoka huyo atoe faini. Labda naenda kutafuta maji. Faina kuhusu Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Nitasoma mistari kadha. Mstari wa 12, neno la Bwana linasema, Mwanzo 6:12. Mungu, naomba hii microphone uiwekee uhai. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Ule mstari wa 17 anasema, 17, na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila chenye mwili. Tuko pamoja? Na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Hiyo nimeimaliza. Twende Mathayo ile sura ya 10, sura ya 7, 13 hadi 14. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Mlango ni mwembamba na njia imesongwa. Njia imesongwa. Anasema na njia imesongwa iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Luka 13 ule mstari ule wa 28, 24 tafadhali. Anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Some andiko la mwisho sasa, ni ule mstari wa 15, kitabu cha Ufunuo sura ya 20. 20:15, neno linasema, sikiliza nimalizie hapo. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hala pengine nasema, na huko ndiko kutakakokuwa na kilio na kusaga meno. Na tena nasema hiyo ndio mauti ya pili. Baba, asante kwa neno hili, naamini unakwenda kusema nasi. Tangu mwanzo wa mkutano umetuhudumia na hata sasa unaendelea kutuhudumia. Karibu useme nasi kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Kesho ni siku ya ibada, kama alivyosema mtumishi wa Mungu mchungaji, ni vema usikose. Jenga tabia ya kuingia kwenye nyumba ya Bwana madam Mungu amekupa uzima. Mtu mmoja anaitwa Daudi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta siku zote za maisha yangu. Ameliona neno hilo ni la muhimu sana, aache mambo mengine yote atafute hilo. Ni jambo lipi hilo linamsumbua Mfalme Daudi? Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hivi ana sababu gani ya kuhangaikia jambo hilo? Daudi anasema ili mradi Bwana atamsitiri mabaya yakitokea. Maana ya kusitiri ni kumsaidia wakati wa shida, na atamhifadhi hemani mwake. Kumbe kuna nyakati za kutetewa na Mungu, lakini Mungu kama hana kanuni ya kukuona nyumbani mwake, maana yake hata wakati wa mabaya yakikupata Kukimbilia. Daudi alielewa hilo na akasema kwa msisitizo, akasema heri miaka. Heri nini? Anasema siku moja akiwa nyumbani mwa Bwana, ameandika nyumbani mwa Bwana, kuliko siku 1000 akiwa kwenye majukumu ambayo hayampi Mungu utukufu. Kwa hiyo kesho niombe unayenisikiliza, unayejua umevaa mwili leo, unajiona ni mzima wa afya, ukigeuka hivi huwezi kaona tatizo, lakini ujue mabaya yapo tu na hayako mbali. Hapa ulipokaa umekaa na kifo, umekaa na tatizo bila kujua. Nani atakaye kusaidia? Msaada wako ni Mungu apatikanaye katika nyumba yake. Ingia humo umwabudu. Sema amen. Mtu mmoja anasema amen. Ukitaka kujua wanadamu hawana msaada wote, ikitokea tu umedondoka ghafla hapo, hata yule anayekuita switi anapiga mbio, macho anainuka juu. Mwanadamu ukiwa mzima anakuwa na thamani. Jina la Bwana libarikiwe tena, haleluya. Hivyo kesho kama nilivyotangaza, wale wote ambao mmempa Yesu maisha yenu tangu Jumapili na leo mtampa Yesu maisha. Naomba kesho asubuhi tukutane hapa. Ninayo zawadi nzuri nzuri kabisa kila aliyeokoka hapa. Wewe tu kama unajielewa umeokoka kwenye mkutano tangu mwanzo mpaka leo ukaokoka, usikose humo ndani. Zawadi ile ni ya muhimu sana, itakufaa. Hata kama hausali hapa, lakini unawiwa tu kesho, ngoja niende kambi la Waebrania, njoo hapa. Sema ameni. Na wewe ambaye umeombewa ukafunguliwa, mwingine anasema mimi sikwenda kuokoka, nienda kuombewa tu. Umekuja kuombewa, Bwana amekuponya, tukutane kesho. Sikiliza, kila chenye mwili wakati wake Mungu akasema umefika. Nakumbuka jambo hili, kila chenye mwanzo kina mwisho. Maisha ya mwanadamu anapoanza kuishi duniani, mnisikilize, ni miezi 9 akiwa tumboni mwa mama yake, na ile miezi 9 ikifika lazima atoke kwenye ile nchi iliyojawa asali na maziwa. Mtoto akiwa tumboni mwa mama yake hajui kwamba kuna shida. Yeye anakula tu bila tabu. Ndio maana huwa anadeka. Katoto mama akiwa tumboni kwa mama huwa kanajisahau. Mama amekula kupitia kitovu, kameachama, kananyonya. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Wakati mwingine mtoto anakaa kimya. Akinyamaza kimya mtoto, unisikilize, kama hajacheza utasikia mama mjamzito analalamika, anasema tangu asubuhi saa 1 sijasikia mtoto anacheza. Na ujue mtoto akiwa tumboni ana mahusiano ya karibu au mawasiliano kati yake na mama yake. Uongo kweli?
Na mama anapoanza kulalamika, sijasikia anacheza tangu asubuhi. Watu wa Mbeya wanasema mwe hajacheza, mwe hajacheza. Sasa mtoto akishasikia mama analalamika, katoto anasema mama anasononeka, hajaona ninacheza. Katoto kanafanya mama niko, kanafanya nta, kanaruka wa, kanatuna hivi, kakifanya nta, mama anasema Akicheka mama na kenyewe kanamwambia mama, nilikuwa nakwambia niko hai. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Namna hiyo. Lakini sikiliza, miezi 9 inapofika, haijalishi imevuka 10 hata 12, wengine inavukaga, lazima atoke ndani ya tumbo la mama yake. Na mtoto anapozaliwa, mnisikilize, ili ibainike huyu mtoto ni mzima, ana uhai, ataishi, lazima maisha yake haanzi kwa kucheka. Maisha ya mtu yote anayezaliwa duniani anaanza kwa kulia. Na ndio maana katoto kakizaliwa pale leba, kamezaliwa tu, kakaendelea kusahau, kakafikiri bado kako tumboni, katapata makofi ya nesi ya kutosha. Na manesi walishafundishwa jinsi ya kufinya. Wanakageuza mguu juu, kichwa chini. Ta! We. Kama kalikuwa kazima, kakajifanya jeuri, hakali, kanazikwa. Pona pona ya mtoto huyo asema nini maana yake? Tafsiri yake, umetoka kwenye nchi ya raha. Yesu alisema duniani mnayo dhiki, hivyo umekuja kwenye dunia yenye baridi, tena ya baridi. Ulizoea tu huko blanketi, umekuja ukabebe kokoto, kakata kekete kikiti kokoto. Kama ni wa kiume, kule kwetu kuna nyama Mwanza, Rock City. Wanaume nakuta wako bize, wanachampa kokoto. Lazima alie. Alizoea kula vya bure, lazima uende kule mashambani Ileje ukapiga mahindi, ulime, ukome. Ndio maana lazima alie. Angalia maisha ya wanadamu yanavyoendelea. Akianza kuishi, maisha yataendelea, lakini kadri anavyoendelea, taabu zinaposonga. Angalia mwanadamu anapomaliza maisha, lazima vile vile hawezi kuyamaliza akiwa anacheka, anamaliza analia. Angalia ulivyoanza. Hata wewe uliona mtu alizaliwa alikuwa anatambaa, alikuwa amezaliwa mtoto akiwa analia. Sasa angalia, nenda utembelee bibi kizee au babu, analia na yeye mgongo unauma. Hata wewe unaona ukigeuka hivi hapa, siwezi kugeuka yani. Lazima uelewe ndio maisha ya dunia. Nisikilize, Mungu alipomaliza kuumba dunia, amemfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake, akamweka akasema aende akatawale samaki na kila kinachotambaa. Bwana alichokifanya, munisikilize, nafurahi leo Watu wa Mbalizi, niahidi Mbalizi nitarudi kabisa ukweli. Mnavyotulia. Amemaliza Mungu akasema kila alichokifanya ni chema. Maisha yakaendelea. Mwanadamu akawa na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu akamuweka kwenye bustani iko mashariki ya kati. Pale Mungu alipomweka ni mashariki mwa bustani pale hapo. Alipomweka hapo inaitwa bustani ya Edeni. Yule mtu anaishi kwa raha, anaishi vizuri bila shida. Na sikiliza, kila ilipoitwa jioni, Mungu alipenda kutembelea pale bustanini. Alikuwa anafanya nini pale? Alikuwa anaenda kuwatazama wale watu, yaani yule mtu mume na mke, anaitwa Adamu na Eva. Anafika kila jioni, anawasalimia na kujua wa hali gani. Naomba utulie. Sawa. Akifika pale wanapiga stori kidogo na kwenda haraka. Waimbaji kesho mtumie muda vizuri. Wakifika wanajuliana hali. Adamu akimwona Mungu wanasalimiana, anamuunga, anamuuliza Eva yuko wapi? Sasa Eva yuko kule, anaongea na chatu, anaongea na simba, anaongea na nyoka. Maana wakati huo kulikuwa hakuna wadudu wowote. Sikiliza, maisha yalikuwa murwa, yalikuwa safi sana. Hakukuwa na wadui kati ya mtu na wanyama waliokuwepo pale bustanini. Nende haraka. Sikiliza, maisha yalivyoendelea, Mungu alikuwa amepanda miti ya matunda ndani ya bustani, na akamwambia Adamu, matunda ya miti yote haya ndani ya hii bustani ule, kula usiache, maana ndicho chakula chako. Sikiliza, ndani ya bustani ile Mungu alikuwa ameweka mti mmoja ambao Mungu alimwambia ya kwamba Adamu, ndani ya matunda haya yote mti huu tu kasoro moja usile, hata kama utaona matunda yake yameiva na yanatamaniwa kuliwa yakakuvutia, please don't touch. Was a day which will be touched. Ile siku utakayokuwa umegusa na ukathubutu ukatuma haya matunda haya ya mti huu. Wanaongea na Mungu hapo, Adamu anasikilizia. Mungu akamwambia ile siku utakapokula utakufa. Sasa pona pona yako, salama yako, don't touch. Adamu akasema, Bwana mkubwa, nimekuelewa sawa mkuu. Na kumbe sikiliza, shetani naye alikuwepo. Nimekwambia jana alitupwa duniani, na kabla ya hapo alikuwa aitwi hivyo, alikuwa aitwa Lucifer. Sikiliza nikueleze, niende haraka. Wakati maisha yanaendelea bustanini na Mungu anaendelea kumpa maelekezo Adamu, shetani akasikia, akawa na wivu mkubwa. Kwa nini huyu mwanadamu ana mahusiano ya karibu na mawasiliano ya karibu na huyu Mungu? Shetani ndani ya moyo wake hakufurahishwa, ndani ya moyo wake hakuridhika. Akasema, hapana, kama mimi nimeshushwa toka juu na nilikuwa kerubi, huyu ni nani aendelee kuwa na nafasi hii? Shetani akasema, potelea mbali, kama nimepoteza heshima ya kuwa na Mungu, na hata huyu naye nataka nifanye vyovyote heshima yake na Mungu ipotee, mahusiano yake na Mungu yapotee. Sikiliza, shetani akasema nitafanyaje? Akatumia mbinu moja, akasema sasa cha kufanya ni hiki hapa, ili Niweze kuingia na kuharibu mahusiano ya mtu na Mungu wake, lazima nitumie mbinu hii. Sikiliza, mbinu aliyoitumia shetani ni hii hapa. Akaangalia ndani ya mtu yule, pamoja na kwamba amepewa maagizo ya kwamba matunda ya miti yote ule, lakini matunda ya mti huo hapa usile. Nisikilize, kilichomponza yule mtu ni nini? Nisikie, ni kwa sababu ya hiki hapa. Alikaa pale baada ya Mungu kuondoka, akawa anatembelea sasa kama kawaida kwenye bustani. Adamu akifika pale kwenye ule mti, anaangalia miti yote, miti yote, lakini anajua hapa Mungu alisema huu mti pamoja na kwamba una matunda nisile. Mwanamke naye alikuwa anasikia wakati Mungu anatoa maelekezo. Unisikilize. Shetani akaangalia, nikipitia kwa Adamu itakuwa ni jambo gumu sana, wacha nipitie ndani ya mwanamke. Mwanamke naye vile vile, kwa sababu alisikia, mnisikilize, alikuwa akipita pale yule mwanamke anafanya shughuli zake kama kawaida pale bustanini, anachuma miti, ana matunda, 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 anaondoka. Lakini akifika pale kwenye ule mti anakumbuka lile wazo ya kwamba Mungu alisema matunda ya mti huu tusile, hata kama yataonekana yameiva yakapendeza na kuvutia kula, don't touch. Kuna don't touch pale. Shetani akasema atakupata tu. Siku zinaenda, siku zinaenda, yale matunda ya mti ule mwisho yakaanza kuiva. Wakati yameiva yamependeza, mwanamke siku moja akienda pale anachuma matunda, angalia, anapita anapita, amechuma amechuma, anarudi tena ndani akapumzike, anapita karibu na ule mti. Akifika pale, sikia, anauona ule mti sasa matunda yamependeza. Akili inamwambia chuma ule, lakini akili nyingine inamwambia unakumbuka umekatazwa. Kale kama mama ka kwenye Facebook kanasemaje? Umekatazwa. Anakumbuka nimekatazwa. Shetani akasema nitakupata tu. Sikiliza kilichotokea ndani ya yule mwanamke, ikawaka tamaa, tamaa ya kutamani yale matunda. Shetani akasema kwa tamaa hii, maana kila anapopita lazima angalia yale matunda yanamvutia. Anasema basi tu nitafanyaje? Anapitiliza. Asubuhi akiamka tena anapita na chuma, akipita pale tamaa ya yale matunda, anasema nimekatazwa. Lakini sikiliza, shetani akasema lazima nipitie hapa hapa, kwa sababu huyu mwanamke anaonekana ameshavutiwa na haya matunda, pamoja na kwamba kuna katazo la kutokula, maadamu ndani mwake ni kama ana viashiria vya kutamani kula. Wacha nitafanya mbinu yoyote, nitaingia, nitazungumza na yeye, atachuma tu siku moja. Nasema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Na shetani akajua akishamaliza kuchuma tayari nimempata. Ngoja nikwambie kitu, ukitaka kumponya mtu, hata watoto, mimi ninao watoto. Mtoto ukitaka kumponya sema ehe. Kama kuna mahali uliacha umefungasha, ukafunga kafundo kasumu ya kuua panya wanaokula mahindi, si ndio pasta? Umekaweka pale, bora unyamaze. Si umekaweka kafundo kale kamfuko ka nailoni kale, mchungaji mwe unakakumbuka? Hakwe umekafunga ukakaweka hapo juu ya mlango, nyamaza. Utakapowaita watoto wako wawili wale wadogo, halafu kajiloga, ukawaambia Frank abe be Frank na Debora abe mama Mapela uko wapi? Mwitena Mapela. Mapela yule utaona anakuja, alikuwa amebeba anatoa na anakuja. Usima wale watoto watatu nataka kuwaponya, usiwaambie neno hili. Mnasikia? Mnasikia? Unaona hapa, msiguse, sawa? Mama, watagusa tu. Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Msiguse. Kwa nini? Watakuwa kila wakifika wanapita pale, unaona wanazunguka wanazunguka wanazunguka, wakifika pale kwenye mlango, akili inawaambia Mama alisema tusiguse. Kwani mapera kuna nini humu? Na mimi sijui. Wataangalia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hey. Haleluya. Fanya namna hii hapa na kwenda kumalizia nikuombee. Watagusa. Siku moja kama mnajua wanagusa, nenda uangalie lile fundo lililolifunda. Wewe angalia kama lichunguza vizuri, utakuta limekaa kushoto. Halafu jinsi walivyo sasa, utawaita Mapera, Frank na nani amegusa hapa? Ndio tabia ya Adamu ile ile. Mama yule wa kwanza anayesema akia mama, mimi sijagusa mama. Kamata ndo wa kwanza huyo huyo. Yule wa kwanza huyo anayeanza kuapa. Sikiliza, Adamu ametulia, kazi zinaendelea. Mwanamke siku moja akiwa anapitiliza anaenda kwenye shughuli. Nyoka naye alikuwa ni rafiki yake mwanzoni, wanapiga story, hakukuwa na wadui nimekwambia. Shetani akaangalia akasema nafanyaje? Akapitia ndani ya mnyama mmoja anaitwa nyoka. Ndani yake ikatungwa hila, ndani ya itunga ni shetani. Akamkuta yule mama anaenda kufanya shughuli zake. Ghafla wakakutilizana hapo. Mwanamke anashangaa kama kawaida yake. Anasema lakini matunda haya jamani mwe. Anaangalia mti huu na mti ule. Ule pale anaruhusiwa kula, lakini huu aliambiwa asile. Wakati anawaza na waza na kuwazua, shetani akaona lile wazo, akasema ndio wakati huu nipitie hapa hapa. Akaja akamwambia ati hebu niambie kweli, hayo nyoka sasa ndani ya shetani, ndani ya nyoka. We Eva, habari ya asubuhi. Nzuri tu. Umetoka wapi? Yaani nilikuwa nazungumza. Mbona unahangaika kwa matunda ya vipi? Haya matunda bwana, tuliambiwa tusile. Unajua shetani akacheka ndani ya nyoka. Aha. Ati ndivyo mlivyoambiwa msile kweli? Unasema nyoka kweli? Eva. Ndivyo, kwani ilikuwaje? Nyoka kaanza kutiririka. Nani? Eva kaanza kutiririka. Anasema unajua nyo. Unajua usiite nyoka, alikafupisha. Nyo. Unajua kuna wale wanaita kina Neema. Anafupishaga Nei. Re. Jackson hatutaki Jackson. Jackie. Flora, Flo. Upendo, P, P. Yaani maana yake ni kama naonyesha mahaba ya ukweli. Nasema na mtu wa Mungu apige kelele aseme amina, haleluya. Sasa nyoka anaongea na Eva. Eva anamwambia unajua nyo. Sio nyoka, nyo. Ni marafiki hao. Mungu alisema tusile. Halafu akasema mkila, anasema tukila yatakutukuta. Nini ataku? Eva wewe, Eva. Hey! Acha ujinga. Yatakukuta wapi? Mungu mjanja. Hebu sikia wanaanza kupiga story nyoka na nani? Na Eva. Mungu wewe hujawahi kujua mjanja. Mungu anamwambia Eva, nikwambie hata mkila hamwezi kufa. Mungu ni mwongo. Kwa taarifa yako, kama ili ujue hawezi kufa, mimi nakwambia hivi, Mungu anajua hivi kwamba siku mtakayokula alijua mtafunguliwa akili na mtakuwa na uwezo kama yeye. Hey, Eva akasema, unasema kweli nyo? Sisi kweli. Mimi nakwambia ufi. Ndio nakwambia sasa. Hebu chuma tu kidogo ule uone. Yaani kumbe ile tamaa ndani ya Eva ikamkaribisha shetani karibu naye. Wacha nikwambie tafsiri yake. Kile ambacho wewe unapenda kukiwazia kichwani kwako kilicho kibaya, unakaribisha uwezo wa kimapepo kusapoti yale mawazo mabaya, na usipoangalia vizuri shetani atakuingiza chaka. Na ndio maana Biblia inasema tuyakatae mawazo mabaya, tukatae tamaa mbaya, maana zinaweza zikapeleka maisha yako ukatumbukia kwenye shimo katika jina la Yesu.
Yesu. Pokea neema ya kufunguliwa, mawazo mabaya ya uzinzi ya kuachie. Sema amen. Unajua mtu anategwa kulingana na tamaa iliyomo ndani mwake. Biblia inasema wewe unapenda kuwazawaza mangonongono kila wakati, uzinzi tu, uzinzi. Yaani kuna mtu akilala ni uzinzi tu, akiamka uzinzi tu, akilala uzinzi tu, anasonga ugali anaona uzinzi tu, anakula ugali anaona uzinzi tu. Mpaka kwenye kwaya wengine wanaimba Yerusalemu, Yerusalemu, anaona mwanamke imepamba vizuri Yerusalemu. Yaani unashangaa tu baadaye Yerusalemu, Yerusalemu. Uzinzi tu, uzanzata, uzenzete, halafu twende zetu mwisho uzonzo tu, halafu takuwa uzunzu tu. Acha tamaa, itakutumbukiza pabaya. Tamaa ya wanawake mbaya iache kijana. Wanawake achana, na kama una mke mtunze huyo mke Mungu amekupa, tunza huyo. Kama mnapenda wanaovaa suruali sketi kama za wanafunzi, kamshone na yeye avae. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Na malizia. Akala lile tunda, twende haraka. Alipochuma lile tunda, mwanamke baada ya kudanganywa akala. Alipokula akasema hili ni tamu. Bado lilikuwa ni tamu kwake, kwa sababu na alikuweza kuleta madhara. Aliyepewa maelekezo alikuwa ni Adamu. Akasema shetani, nikipitia hapa lazima Adamu ale, na akimaliza kula Adamu tayari nimemaliza mchezo. Mwanamke alipomaliza kuchuma akampelekea Adamu akala. Adamu naye alipokula lile tunda, Biblia inasema wakajikuta wako uchi wote. Twende haraka. Walipomaliza, wanamaliza a moment, wanamaliza kula, wakajikuta wako uchi. Walipojikuta wako uchi, Biblia inaniambia wakaenda wakajificha. Fundi wa kwanza wa cherehani duniani ni Adamu. Adamu ndiye fundi wa kwanza, maana kipindi kile wamevaa, maana yake walikuwa hawajafanya dhambi. Kwa nini walijikuta wako uchi? Maana yake niende haraka. Maana yake kuwa uchi, maana yake ni ile utukufu wa Mungu umeondokea, heshima ya Mungu imeondokea, wakajikuta wamebaki peke yao. Walipojificha maana wakachuma majani, wakavaa, wakashona majani, wakajivika. Walipojivika hawakuelewa kwamba jua litawaka. Jua lilipowaka yakanyauka, wakabaki wako uchi vile vile. Halo, halo, tafsiri yake ni nini ya majani yale? Maana yake ni kwamba ni namna mtu anavyojihesabia haki. Ni mwenye dhambi na kanisani anaingia, anatenda dhambi, lakini anajihesabia haki. Na injili inaposimama ya kweli kunenwa, unakutizwa nayo, unashangaa ile haki uliyokuwa umejifanya inaondoka, hukumu inabaki pale pale. Wacha nikwambie, pamoja na kwamba unasali, usijihesabie haki. Nasema nisiseme, pamoja na ulevi ulionao jehanamu taingia, pamoja na uzinzi unaofanya, hata kama ni kiongozi wa dini, jehanamu taingia. Nataka niseme leo, Yesu anakutafuta mwanamke, Yesu anakutafuta mwanaume, Yesu anakutafuta kijana, uokoke, uiache njia mbaya ili akuhesabie yeye haki, wewe usijihesabie haki. Maana hata utajihesabia haki, bado injili ni moto ulao kila mahala. Nasema kwa jina la Yesu, uiache hiyo dhambi ya uzinzi, uiache hiyo dhambi ya ulevi, uiache hiyo dhambi ya ukahaba. Acha, Yesu amekuona, okoka leo. Wakala wakajikuta wako uchi. Mungu akasema sasa wamekula. Kama kawaida nafika, anaita Adamu, uko wapi? Akakuta Adamu amejificha. Twende haraka, mambo yakaendelea yakaendelea. Utakapoona pale utaona, utasoma ile sura ya mwisho, ile sura yote utaona sura ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi Ya 6 ya kwamba sikiliza, baada ya hapo Adamu alimjua mkewe akapata mtoto. Mmoja alikuwa anaitwa Abeli, mwingine aliitwa Kaini. Nisikilize, Kaini na Abeli nao wakazaa kina Abeli, wakazaa watoto. Ndani ya wale watoto wa kina Abeli, maana Kaini alifariki, ndani ya wale watoto wa kina Abeli kilichotokea ndipo wakaongezeka, wakazaana, wakazaana, wakazaana. Sikiliza kilichotokea wakati wanaendelea kuongezeka kile kizazi cha Adamu, Mungu akaangalia jinsi mwenendo wa wanadamu ulivyoendelea mara baada ya uharibifu. Mungu akaangalia dhambi zinazidi kuongezeka juu ya uso wa nchi. Mungu akaangalia, akasema mimi Mungu sipendi dhambi, na ndio maana nilikuja toka kipindi kile wakati Adamu na Eva wameharibu. Akasema walipoharibu ilibidi mimi nichukue hatua ya kufanya jambo lingine. Akachinja mnyama, akachukua ngozi, akawavalisha. Maana yake ni nini hapa? Nisikilize, Mungu hakupenda kuona uovu wote, maana Mungu ni mkamilifu katika jina la Yesu, nawe uwe mkamilifu kwa Bwana. Akasema sasa sikiliza, ndani ya lile eneo, sikiliza, alikuwepo Nuhu, naye Nuhu ni mmoja wa watoto wanaotoka kwenye viuno vya Adamu toka mwanzo, ukisoma kule. Akamwambia Nuhu, sikiliza, nimeona uovu umekuwa mwingi sana. Maana Biblia inasema walipoongezeka juu ya uso wa dunia, wakaanza kufanya mambo yao, wakamwacha Bwana, wakafanya mipango yao, wakamwacha Bwana kama ilivyokuwa awali. Mungu akasema sasa siwezi kuvumilia ubaya huu hapa, siwezi kuvumilia uovu sasa. Akamwambia Nuhu, sikiliza, kwa sababu mabaya yameongezeka sasa, Nuhu, nataka nimalize dunia yote, nimeona ni ujinga mtupu. Tangu Adamu nimesamehe kizazi chote hicho, nikawa mpole. Sasa wameongezeka, nami naona uovu umezidi. Akasema bora nianze upya, lakini kizazi chote hiki nataka nifutilie mbali, futa nikimalize. Sasa nusikia, kwa sababu wewe nimekuona ni mwenye haki, nataka tengeneza safina, na ile safina ni maandalizi ya gharika. Gharika nataka nishushe mvua ambayo itawafukutia mbali wote. Tengeneza safina, halafu wewe na mkeo na watoto wako mtaingia humo, nataka niwaponye. Lakini wengine wote ambao wametenda mabaya na maovu nataka niwafutilie mbali. Mungu alipomwambia maelekezo hayo, Nuhu akaanza, akapewa maelekezo ya kwamba safina utakayoitengeneza utafanya 1 2 3. Uje usome ile Mwanzo 6, utaona Mungu anampa maelekezo ya safina ile. Sikiliza, Mungu, Nuhu akaanza kazi, akatengeneza safina. Wakati safina inatengenezwa, nisikilize, wale watu wa kipindi kile wanaendelea kuponda maisha, wanatenda dhambi. Wakimkuta Nuhu anatengeneza safina, wanamcheka, wanamuuliza Nuhu, unafanya vitu gani? Yawezekana Nuhu safina yake, labda karakana yake ilikuwa karibu na vilabu vya pombe, ilikuwa karibu na baa. Pale wanapokula kiti moto, wakipita pale wanakula vitu, wanasema wanakula bata. Walikuwa wanamuuliza Nuhu, unafanya nini? Nuhu anawaambia Mungu amesema nitengeneze safina, na Mungu amesema atawaangamiza wote mnaotenda hayo. Anawaambia Nuhu, hizo pombe unazokunywa Mungu amekasirika, acha, acha. Anakutana mwanamke na mwanaume wanaingia gesi. Nuhu anawaambia acha, Mungu amesema nitengeneze safina. Wanamuuliza safina ya kasi gani? Nuhu anawaambia Mungu amesema amekasirishwa na hii tabia, tabia ya uzinzi, tabia ya ulevi, hiyo tabia ya kutokwenda kanisani. Mungu amekasirishwa. Sasa amesema anakwenda kuiadhibu dunia, anakwenda kuadhibu dunia. Mungu amesema, na amesema sasa ili maisha yetu yawe salama, ndio maana amesema nitengeneze hii safina. Halafu sikia, maana ni maandalizi ya kila ambaye yuko salama ataingia ndani. Maana yake ni nini? Sikiliza, Nuhu akawaambia kuna kuja mvua kali sana ambayo haijawahi kutokea, na Mungu amesema ya kwamba kila atakayekutwa Yuko nje ya safina hii ataangamia na mafuriko ya mvua ile, maana Mungu amekusudia kuangamiza ulimwengu wa sasa. Kwa sababu ya haya anawaambia acheni. Usikia? Wakamuuliza Nuhu, haya maneno yaongea yanatoka wapi? Na wakati ndio anawaambia kwamba mvua itanyesha, ilikuwa ni kiangazi, wala hakuna dalili ya mvua. Wakaanza kumcheka Nuhu, wakamwambia Nuhu, umezeeka. Nuhu wewe ni mshamba, twende tule vitu, achana hayo mambo, mvua inatoka wapi? Maisha haya ndio haya. Nuhu akawaeleza, akawashuhudia, akawaambia acheni, nisikilize, nimalize wanawake, sikiliza. Waliokataa wakamwona Nuhu, wakamwona Nuhu hana akili. Sikia kilichotokea. Nuhu alipomaliza, akamaliza kutengeneza safina. Alipomaliza, sikiliza, yeye kama mnavyomwelekeza na mkeo na wanao wakaingia ndani ya safina. Walipoingia, sikiliza, Mungu akaanza kuachilia mvua. Mvua ikanyesha, na Mungu alitumia mvua kuadhibu wale watu. Sikiliza kilichotokea. Wakati Nuhu ameingia akiwa pale kwenye safina, Mungu akaanza, mvua ikanyesha taratibu, ikaanza kunyesha, ikawakuta watu wengine wako vilabuni, ikakuta wengine wako mabaa, ikawakuta wengine wako gesi, wakaona ni mvua ya kawaida. Kadri siku zilivyoendelea, ile mvua ikaanza kukazana, upepo ukawa mkali sana. Sikiliza, wakati wakakumbuka ya kwamba Nuhu alisema Mungu amekusudia kuiangamiza dunia na atanyesha mvua, wakakumbuka yale maneno, wakaanza kutembea, wanatoka, wanaotoka gesti, wanaotoka kilabuni, wanaotoka kwenye uchawi, wanaenda labda waende wakajikinge mvua, labda na wao wamuone Nuhu anaendelea. Lakini kadri siku zinavyoendelea, wakashangaa masaa na masaa yanavyoendelea, yale maji yanaendelea kuongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka, yanatoka hapa yanafika hapa, yanatoka hapa yanafika hapa. Biblia inasema ile mvua ilinyesha kwa kipindi cha siku 40, na ndani ya zile siku 40 Biblia inasema mafuriko yakawa ni makubwa sana. Sikiliza, watu wakashindwa kuelewa kinachoendelea, ndipo wakakumbuka, wakakimbia, wanakwenda kwa Nuhu. Walipofika kwa Nuhu, wanapiga hodi kwenye ile safina, wanamwambia Nuhu, sasa angalia, tunaangamia, tunakufa. Nuhu akawaambia, niliwaambia mapema, acheni dhambi zenu. Niliwaambia mapema, acheni ulevi. Niliwaambia mapema, acheni ukahaba. Niliwaambia mapema, siacheni njia zenu mbaya. Nikamwambia Mungu alisema ataangamiza. Sasa mnakuja mnataka niwafungulie ili muweze kuingia muwe salama. Nuhu akasema, mimi ningelikuwa na ufunguo yawezekana ningeweza kuwafungulia, lakini bahati mbaya ufunguo sinao. Nilipoingia lango limefungwa na aliye na ufunguo ni Mungu mwenyewe. Sio kilichotokea. Wakaanza kuhangaika, wanalia, wanasema Nuhu tusaidie, tutetee, Nuhu tusaidie. Wakati wanahangaika vile, maji yanaongezeka. Biblia inasema vilima vikajawa maji. Biblia inaniambia miti yote, wengine wakapanda juu ya miti, waliopanda juu ya minara kama ya simu ya Airtel, lakini wakashindwa, maji yakawaangusha. Wapendwa, nisikilize, ukafika wakati neno la Bwana likatimia, gharika ile ikawa kubwa sana, ikawafutilia mbali wanadamu wote, wakafa kifo kibaya. Na Mungu alishasema nataka niwafutilie mbali, na kweli ikatokea, wakafa kifo kibaya. Sasa nisikilize leo, unajua tunaweza tukaa tuko hapa tunahubiri habari ya Yesu Kristo. Mtu mmoja anapotusikiliza anaona kana kwamba tunafanya mambo yaliyopitwa na wakati, anaona na dini yake, anajidai na dini yake, anasema mimi siwezi kuiacha dini ya baba yangu na mama yangu. Lakini angalia hiyo dini yako mwanamke, pamoja na kwamba unasali ndani ya hiyo dini bado hujaacha uzinzi, pamoja na kwamba unasali bado hujaacha ulevi baba, pamoja na kwamba unasali bado hujaacha mambo mabaya. Angalia mwisho wa maisha yako unakaribia, angalia mwisho wa maisha yako unakaribia. Mungu anakwenda kushusha gharika kama ile gharika iliyoshuka wakati wa Nuhu, leo inakwenda kuachiliwa juu ya uso wa dunia. Hata Malindi gharika itafika, hata Dar es Salaam gharika itafika, hata Marekani gharika itafika. Heri leo nasema ingia ndani ya safina. Safina ni Yesu Kristo. Ingia ndani ya safina ujiponye na maisha yako.
Safina. Yesu anasema na wewe. Wewe unanisikia? Sikiliza. Yesu akawaangalia watu, akawaambia neno hili: jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watatamani kuingia lakini wasiweze. Mlango mwembamba ni upi? Yesu ndiye mlango mwembamba, na anafananishwa na ile safina ya Nuhu. Kila atakayeingia ndani ya Yesu Kristo ni sawa na wale waliokuwa wameingia ndani ya safina akina Nuhu. Maana yake gharika ilipokuja walisalimika maisha yao kina Nuhu. Acha nikwambie mwanamke leo unanisikiliza, leo unaweza ukajiona ni mzima, unaweza ukajiona unatembea, unaweza ukajiona unahema, lakini kama njia zako ni mbaya, yaliyoko mbele yako mwanamke utayavuka, yaliyoko mbele yako mwanaume utayavuka. Naomba katika jina la Yesu, amua kuzikaili njia zako mbaya. Acha njia zako mwanaume, acha njia zako kijana, acha njia zako baba zilizo mbaya. Yesu anataka maisha yako yawe salama yakiingia ndani yako. Ukiingia ndani yake maisha yako yatakuwa salama, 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 yatakuwa salama katika jina la Yesu. Kimbia gharika iliyoko mbele yako. Na Mungu alisema baada ya kuwaua watu kwa maji, yaani hali ilikuwa mbaya sana kila mahala, maana yale maji yalikuja kutuama baada ya siku 100 na ngapi na 50, is it? Ndipo yalipotuama. Yalipotuama, angalia mizoga ya wanadamu ilikuwa imejaa kila mahala. Kifo cha mtu aliyekufa na maji, yaani kifo kile, kila mahala kulikuwa na harufu mbaya. Ile harufu mbaya Mungu akachukia, akasema sasa, nisikilize na malizia. Mungu akasema sitaiadhibu tena dunia kwa maji. Mungu akasema bora niweke moto. Huu moto unaweza ukateketeza na majivu yote yakaisha yakatupwa kule. Wapendwa, nisikilize watu wa Mbeya, kama hujaokoka na maisha yako hayana Yesu Kristo, jiandae mapema, jehanamu imewekwa. Jiandae mapema, kuna moto wa jehanamu uliowekwa na Bwana tayari kuwala wale wote waliomkataa Yesu Kristo. Leo tunaweza tukawa tunahubiri, unaona kama vile tunafanya maigizo, lakini Pastor Masenga ana akili ya kutosha kichwani, hawezi kupoteza gharama ya fedha kama tunafanya mambo ya maigizo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, okoka uiponye ghadhabu ya Bwana, okoka uiponye ghadhabu ya Bwana. Inakuja siku, Biblia inasema wanadamu watalia na kujuta, wanadamu watalia na kusaga meno, watakumbuka laiti wangejua, wangemwacha shetani wakaambatana na Yesu Kristo. Oh, kuna mwanamke mmoja yuko hapa ameshikilia dini yake, lakini pamoja na dini aliyonayo bado ni hawala mume mwingine. Kuna mwanaume yuko mahali hapa pamoja na kama ameshikilia dini, ana dini ni kweli, lakini angalia pombe zinavyomtesa, angalia yule mwanamke anayemtesa wa pili, angalia uchawi ulionao mwanamke, katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na kwamba unasali ni kweli, lakini mbinguni hawataenda kama wewe. Wenye tamaa kama yako hawataenda, walevi kama wewe hawataenda, wanawake wenye tabia kama za kwako. We una mume, lakini angalia ndani ya maisha yako una mwanaume mwingine wa pale Kabwe na pale Mwanjelwa na hapo sijui wapi airport ya zamani, unaye unadanganyaga baba watoto labda alienda Chunya au yuko shamba, anapiga simu anauza mama Pela uko wapi? Wakati huo kumbe uko Kabwe kwani mwanaume. Unasema mbona niko nyumbani tu, mbona niko nyumbani tu, unaongopa. Nataka nikwambie, sikiliza, kila mwanadamu aliyezoea kutenda uovu wake, aliyezoea kutenda dhambi zake, hizo dhambi hazitakusaidia, hizo dhambi hazitakuokoa. Pamoja na kwamba unasali kwenye dini, lakini kama hujaiacha njia yako mbaya.
Haitamwacha Mungu ashindwe utupa jehanamu. Nataka niseme kitakachokufanya uipone jehanamu ya moto ni wewe jina lako lihakikishwe limeandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Wapendwa watu wa Mbalizi, naomba jioni ya leo kila mmoja ajiandikishe kwenye kile kitabu cha uzima, maana unakuja wakati ambao Yesu Kristo, Biblia inasema anakuja upesi na ujira wake huko mikononi mwake mwanamke. Maana yake ni kwamba atamlipa kila mmoja sawa na kazi yake. Ninasikitika kusema maneno haya ya kwamba kuna watu tunawaambia waokoke, wanakataa kuokoka. Maana yake majina yao yanaendelea kusajiliwa kwenye kile kitabu cha watu wanakwenda motoni, lakini kama jina la mtu aliyeokoka litakuwa limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima kinaitwa kitabu cha mwana-kondoo, lazima aingie kwenye lango la uzima pamoja na Kristo Yesu. Mtu mmoja anapiga kelele aseme amina, haleluya, haleluya. Nitoe ushauri wa mwisho leo, ninamaliza, nimalize. Wakati Nuhu anatengeneza safina, aliwaambia watu njoni hapa mwingie, walikataa. Hapa tunachokifanya hapa, tunatengeneza safina, tunatengeneza safina. Masenga, God bless you my friend, umetengeneza safina. Niwaalike watu wa Mbalizi, niwaalike vijana, niwaalike mabinti, okokeni bana, mabinti okokeni. Mwanamke okoka, Yesu anakuja. Binti okoka, Yesu anakuja. Mama okoka, Yesu anakuja. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba leo pokea Yesu Kristo. Acha kawaida ya dini yako, hiyo dini itakusaidia pamoja na maisha unayoishi. Maisha ya ulevi yatakupeleka pabaya, maisha ya uzinzi yatakupeleka pabaya, maisha ya ucheki bobu yatakupeleka pabaya. Katika jina la Yesu, uache sigara mwanamke. Katika jina la Yesu, acha kupuya unga kijana. Katika jina la Yesu, acha tabia ya uzinzi, acha, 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 acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Ingia ndani ya safina, ingia ndani ya safina dada, ingia ndani ya safina dada, ingia ndani ya Yesu dada, ingia ndani ya Yesu leo, usije ukalia. Watu watalia na kusaga meno. Kuna kitu kesho taongea, dhiki kuu ya dunia. Na watabiri wa hali ya hewa nisikilize duniani wametangaza, wamesema inakwenda kutokea mvua kali El Nino ya zaidi ya ile ya mwaka 97. Dunia yetu tunayoishi watumishi ni mbaya. Leo unaweza kuona umekalia hicho kitu ulichokalia, umekalia hiyo baskeli, pikipiki. Kuna wakati hiyo pikipiki kama hauna Yesu utaiacha, inaweza ikakumaliza. Unaweza kuwa umekalia nyumba nzuri, hiyo nyumba hauna Yesu itakumaliza. Una mke mzuri na mume mzuri na watoto, kama hauna Yesu hauna salama. Nimalize kwa kusema salama ya wanadamu ni kwa ndani ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, naomba tuje hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea, sogea, sogea. Asante sana. Asante. Njoni watumishi wa Mungu, njoni hapa. Njoni hapa. Sogea hapa. Kuna mtu anajifanya akili yake ni fyatu, haielewi ninachokizungumza. Utakumbuka tu hata kile kipindi cha Adamu, cha Nuhu, wengine walijifyatua akili. Vijana wa leo wanasema wanajizima data. Unajua kuna wakati watu wanajizima data, mtandao usikamate, kwamba hata kama nahubiri amemute data, kwamba hata hubirije